Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi nchi jirani ya Uganda. Tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, tension iko juu zaidi upande wa Uganda. Nikwambia kwamba Museveni ama nikwambia Bobi Wine alikuwa amewaambia watu wa Uganda kwamba Museveni akiiba kura waingie kwa streets waweze kufanya maandamano, mtazamaji wangu. Na kwenye hii video nataka nikuoneshe current situation vile mambo yanaendelea sasa hivi nchi jirani ya Uganda, mtazamaji wangu, ikiwa tayari mtazamaji wangu Museveni, mtazamaji wangu
All right, guys, this is where we are after counting over 10 million votes. This is how we stand. And this is our tally center. This is how we are trying to tally the results and give out the exact results as we have them. And I no longer feel like it is even necessary to post Electoral Commission's results as of now, but they are showing that they have tallied over 7 million votes, and Museveni is leading with over 75%, with the Bobi Wine Kyagulanyi coming second at 20 something percent. But obviously, I no longer want to speak about something I cannot understand, something that even the Electoral Commission has failed to explain. They can't even explain the system of how they are getting the results from the district tally centers to the national tally center. And they can't even give the results based on the tally center, the vote polling stations, district performances. They are just giving results, just mere. So I don't want to waste my time on that anymore. But I will give the nation the exact results because we have done all, we are doing all the tallying of the results nationwide. We have all the results. We got all the results from all parts of the country. So this is where we are as of now. I want to thank my team. They have done their best. So guys, we shall keep you updated. We shall keep you updated. Thank you.
Further preliminary results of the presidential elections that we have received at this tally center so far. The total number of registered voters, 21,649,067. That is 067. Total number of polling stations, 50,739. Total number of polling stations from which the results have been received so far, 35,491, which represents 69.95% of the total number of polling stations. At this hour, the performance of the presidential candidates is as follows. Bulira Frank Kabinga, 35,315 votes, representing 0.44% of the valid votes cast for the candidates. Kasibante Robert, 24,564, representing 0.31% of valid votes cast for candidates. Kyagulanyi Ssentamu Robert, 1,709,474, representing 21.33% of valid votes cast. Mabirizi Joseph, 16,813 votes, representing 0.21% of the valid votes cast. Mugisha Gregory Muntu Oyera, 44,367, representing 0.55%.
ameweza kufanikiwa. So mtazamaji wangu, huyo ndio mambo ambayo yanaendelea nchi jirani ya Uganda. Nimekuambia kwamba mtazamaji wangu, Bobi Wine alikuwa amesema kwamba kukiwa na wizi basi watu wa Uganda wajitokeze kwa wingi Waingie kwa streets wafanye maandamano, kwa sababu hiyo tu ndio inaweza ikawaokoa. Otherwise Museveni ataongoza miaka ambayo anataka, na akitoka haachie mtoto wake aongoze miaka ambayo anataka, na mtoto wake akiondoka haachie mtoto wake aongoze miaka ambayo anataka, na Uganda itakuwa stuck mahali pamoja, haitakuwa inasonga mbele ama kurudi nyuma, kwa sababu uongozi ni wa mtu mmoja tu. Nimekuambia kwamba kubadilisha viongozi ni kitu nzuri sana, kwa sababu mtu anakuja na new ideas, mtu anakuja na mambo mapya, mtu anakuja na mawazo mapya, lakini kama ni ule ule mtu tu anaongoza tu kila wakati, basi yale mambo ambayo mahali ambapo ameshikilia ni hapo hapo tu, hakuna mtu ambaye atamtoa pale. So ni vizuri sana Uganda kama wangepata new leader ili angalau waweze kubadilisha some policies ambazo Museveni alikuwa ameziweka hiyo miaka yote ambayo amekuwa kwa ofisi, miaka 40. So mtazamaji wangu, mimi nitakuwa hapa kwenye hii kiti ku make sure kwamba nimekufahamisha chochote kitakachotokea, chochote kitakachoendelea, chochote kitakachoshuhudiwa siku ya leo upande wa Uganda. Mtazamaji wangu, nitakuwa nakufahamisha kama maandamano yataanzishwa, nitakwambia; kama hayatakuwepo, nitakwambia, na chochote ambacho kitaendelea, mtazamaji wangu, mimi nitakuwa hapa ku make sure kwamba nimekufahamisha na nimekujulisha kile ambacho kinatokea, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu, ku make sure kwamba nimeweza kukufahamisha, kwa sababu tayari unajua Uganda walikatiwa internet connection. Kwa hivyo si watu wote wanaweza waka access internet. Watu wengi sana hawana internet connection. Ni watu wachache tu ambao ni wajanja ambao bado wako online na naona bado wanaendelea kupost, lakini watu wengi hawana internet connection. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa upande wao kuweza kushinda ama kuweza kupost ama kuweza kutuambia kile ambacho kinaendelea huko Uganda, lakini kuna wale wachache ambao wako na ujanja na wanaendelea kutufahamisha habari vile zinaendelea kutokea huko Uganda, na sisi tunawafahamisha kwa sababu sisi tuko na internet connection. So mtazamaji wangu, hii tabia huenda ikawa itajitokeza Kenya bado 2027, hatujui, lakini kabla tufike hapo tutakuwa tumejipanga, ndio tusifungiwe nje. Mtazamaji wangu, unajua Uganda wamefungiwa nje hizo siku zote. Tanzania tuliona hivyo hivyo, iliendelea hivyo hivyo, walikatiwa internet connection, na inaonekana kwamba ni tabia ambayo imejitokeza hapa barani Afrika, kwamba kukiwa na uchaguzi internet connection inakatwa ili watu wasisambaze habari vile kunaendelea. Lakini ukiona mtu anakata internet connection, jua kwamba yuko na mipango ya kufanya mambo ambayo hataki yajulikane, kwa sababu kama hakuna kitu ambayo anataka kufanya, basi haina haja ya kuzima internet connection. Lakini kama kuna kitu ambacho anafikiria kukifanya, ndio maana unaona sometimes wanazima internet connection na inakuwa, mtazamaji wangu, hawana internet connection. So niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics ukiweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tunapoachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi.